Kampeni yake ya uhamasishaji kote nchini kuhusu usalama barabarani, walengwa wakuu wakiwa waendesha bodaboda ambao takwimu zinaashiria wanahusika kwenye ajali za barabarani kila siku. Akizungumza katika taasisi ya kiufundi ya NEP mjini Garissa alipoongoza hafla ya kufuzu kwa waendesha bodaboda 100, mkurugenzi wa masuala ya fedha katika bodi ya barabara Martin Agumbi amesema kuwa uhamasisho huo tayari umefanyika katika kaunti 15. Agumbi alijutia idadi kubwa ya ajali za waathiriwa katika kitengo cha mifupa cha hospitali ya Kenyatta na hospitali nyingine kote nchini, akisema kwamba ukosefu wa mafunzo na kutokuwepo kwa vifaa vya kujikinga kwa waendesha bodaboda ndio chanzo cha idadi hizo kubwa za waathiriwa.
Leo tulikuwa kwa graduation ya wanabodaboda wetu, wale walibahatika wakalipiwa license 100 na watu wa Kenya Roads Board, walihitimu. Leo walikujia certificate zao, na ninaweza sema tumeshukuru sana kama wanabodaboda, tumeshukuru sana watu wa Kenya Roads Board sababu kupea wengi wa vijana bado hawana license, but kupata 100 kutoka kwao imetusaidia sana.
We are here today to preside over a graduation ceremony for Boda Boda riders. In March last year, we visited Garissa County to sensitize Boda Boda operators on the need to maintain safety on our roads. This is one of the key mandates of the board to ensure that safety is maintained on our roads.
Today we came here to NEP Technical Teachers Training College, on a Technical Polytechnic, I mean, for a graduation ceremony for a training that was going on for Boda Boda, 100 Boda Boda operators in Garissa County.